Ngoja. Ushaijiuliza mbona Chinese hudishi food na chopsticks? Ama ulidhani hawana silverware? Zii. Acha nikuchanue. The oldest chopsticks that we know of ziko about 3000 years old. Zilipatikana kwa ruins za city inaitwa Yin, the last capital ya Shang Dynasty in northern China. Hizo siku, chopsticks haziko zinatumika kukula, zilikuwa za kukoroga food ukipika. About 2000 years ago, during the Han Dynasty, millet ilikuwa staple food yao. Walikuwa wanapika uji na unga yake. As you would imagine, kukula uji na chopsticks ni ngumu sana. Vile wheat ilianza kukua common in the north, ilikuwa inatumika kutengeneza dumplings na noodles, na zilikuwa easier kukula na chopsticks. Han Dynasty ikaanza kuexpand to the south, place wase walikuwa na grow rice. Wase wakaanza kutumia chopsticks kukula mchele, na hiyo culture ikakuwa established. Hiyo ulikuwa unajua? Leo nimesoma kitu very fascinating. Unajua kuna mende huproduce maziwa? Yes, umesikia fiti. Mende inatoa maziwa. The Pacific beetle cockroach, aka Diploptera punctata, hutoa a very nutritious crystalline milk. According to Barbara Stey, a zoologist at the University of Iowa, hii maziwa iko na proteins, fats, sugar na amino acids kibao kuliko maziwa ya any other mammal. Also, energy content iko kwa hii maziwa ni 3 times ile iko kwa maziwa ya buffalo. Kwa sababu ya hii reason, scientists wana believe that cockroach milk itakuwa the superfood of the future. Sa mi najiuliza, utakamuaje mende bila kuimada? Alafu, utaneed kukamua mende ngapi kabla glass moja ya maziwa ijae? Tebu ni show kwa comments. Unaweza kunywa maziwa ya mende? Tulia. Ushaijiuliza mbona kuna countries mbili zinaitwa Congo? Ama ulidhani ni twins? Zii. Acha nikuchanue. Kama ushai notice, kuna countries mbili zinaitwa Congo. Kuna the Democratic Republic of the Congo ama DRC na the Republic of Congo. Before colonialism, hizi Congo mbili plus Angola zilikuwa kingdom moja, the Congo Kingdom. During the Berlin Conference in 1884 to 1885, European countries walijigawia territories in Africa. France wakapewa Chad, Cameroon, Central African Republic, Gabon na the Republic of Congo. France wakaname Brazzaville ikuwe the capital city of the Republic of Congo. King Leopold II wa Belgium akabonga na wase wa Berlin Conference wamwachie the Democratic Republic of Congo. Akatesa hao maguys sana hadi ikabidi gava ya Belgium ichukue country yao in 1908, wakaipea jina Belgian Congo. Kinshasa ikakuwa ndio capital city. Baadaye on June 30th, 1960, Congo Kinshasa wakaget independence na country ikaitwa the Democratic Republic of Congo. Alafu next on August 15, 1960, Congo Brazzaville ikaget independence. Wakaamua kubaki na jina yao the Republic of Congo. Na hivyo ndio tukajipata na countries mbili in Africa zinaitwa Congo. Maintain. Ushaijiuliza mbona ndege huchora line za white ikipita? Ama ulidhani ni wase wa meteorology wanafanya cloud seeding? Zii, acha nikuchanue. Moja ya byproducts za jet fuel kuchomeka ni water vapor. Ndege ikipita inachanga exhaust moto iko na water vapor. Kwa sky huko juu hewa hukuwa baridi sana. Hiyo vapor juu ya baridi hubadilika inakuwa ice crystals. Hizi ndio tunaonanga kama hizo white lines. Hizi lines huitwa condensation trails ama contrails. Hii ndio the same reason unaonanga breath yako kukiwa na baridi. Ni follow na uniambie kwa comments ulikuwa unadhani hizo lines ni za nini. Unajua the world's smelliest flower who bloom once every 10 years? The corpse flower, aka Amorphophallus titanum, huitwa hivyo because inanukaga kama rotting flesh time iko in bloom. Not only is it the smelliest plant on earth, but pia it has the largest unbranched inflorescence. Inakuwaga native to rainforests za Western Sumatra, Indonesia, na hukuwa listed as endangered. Smell, color na temperature hii flower hutumika kuattract pollinators kama beetles, flesh flies na other carnivorous insects. Hizi insects typically hukula dead flesh. The smell, Na dark color of the flower hutumika kuimitate a dead animal ndio kuattract hizi insects zipige pollination. Maintain. Ushaijiuliza mbona vidole hutoa sauti ya kucrack ukifinya? Ama ulidhani ni joints zinavunjika? Zii, acha nikuchanue. Sauti ya popping ama cracking unasikianga kwa knuckles huletwa na nitrogen gas bubbles zikicompress ama bubbles zikiburst. Hizo bubbles hutokea kwa fluid iko katikati ya joints. Hiyo fluid inaitangwa synovial fluid. Inatumikanga kulubricate joints ndio kureduce friction na kupreserve cartilage. Hiyo pop sound sometimes huactivate sensory receptors kwa joints, na scientists wana believe inaletaga some sense of satisfaction. Ndio maana wasee wengi hupenda kupop vidole. Although cracking vidole ni harmless, inaweza leta shida ukifanya incorrectly ama ikiwa frequent sana. Ukipop vidole vibaya, unaweza cause ligament injury ama udislocate vidole. Hebu niambie kwa comments kama unapenda kucrack vidole. Sound ya cricket ni unmistakable. Hiyo sound huitwa chirping. Male crickets pekee ndio hutoa hiyo sauti. Different types of sound hutumika kucall other crickets, kuimpress females ama kuwarn rivals wasikaribie. Crickets hutumia a special structure iko on top of their wings called a scraper. Ikidai kumake sound, inainuanga wings zake 45 degrees na kusugua scraper ziko juu ya wing moja across wrinkles ziko side ya chini kwa hiyo wing ingine. Hizi wrinkles huitwa file. Hii process ni almost like kupitisha kidole kwa meno za kichana. Female hazinaga scraper ama file na ndio maana hazitoagi hiyo sauti. Tulia kiasi. Ushaijiuliza mbona lens ya kamera ni ya round lakini picha hutokea rectangle? Ama unadhani ni kucrop? Zii, acha nikuchanue. Camera lens ni ya round, so ungedhani picha ingetokea round pia. The reason sio za round ni simple sana. Ukidai kupiga picha, light hutoka kwa object hadi kwa lens. Ni job ya lens kubend hiyo light na kuifocus hadi kwa sensor. Hiyo sensor ni ya rectangle, ndio maana picha hutokea rectangle. Nipe like na follow kama umejua leo. Maintain. Ushaijiuliza mbona msee hupoteza nywele akiwa na kansa? Ama ulidhani ni cancer cells zinakula nywele? Zii, acha nikuchanue. According to National Health Service, cancer treatments kama chemotherapy na radiotherapy cause hair loss. Patient akifanyiwa chemotherapy, nywele huanza kung'oka within 2 to 3 weeks. Dawa zingine za chemo hufanya nywele za kila mahali kwa mwili zing'oke, hata fudhi. But nywele huanza kumea tena chemo treatment zikiisha. But radiotherapy ni different. Patient hupoteza nywele ile area na kuwa treated. Kama unafanyiwa radiotherapy kwa kichwa, nywele za kichwa hung'oka. Sometimes nywele hukataa kumea vifiti after radiotherapy treatments zimeisha. Nipe like na follow, nikuwe nikikuchanua daily. Ngoja. Ushaijiuliza mbona paka huruka juu ikiona cucumber? Ama ulidhani hazipendi vegetables? Zii, acha nikuchanue. Kama uko rada, ushaona video za paka inaekewa cucumber alafu inahepa ni kama imeona kitu dangerous. One theory ya kuexplain hii behavior ni ati paka zinaogopa cucumber kwa sababu inafanana na nyoka. Paka ikiona cucumber inadhaningi ni nyoka, ndio maana inarukanga juu ndio kuavoid kuumwa. To us, hiyo reaction hukaa funny, but it's actually fascinating. Hii reaction imekuwa ndani ya paka kutoka siku za ancestors wao ndio kuwa keep safe from snake bites. But some experts hukataa hiyo theory. Kuna paka zingine huhunt nyoka. Iko possible that paka haziogopi cucumber, zinaogopa kitu kutokea nyuma yao kama haziko rada. Most of hizo video za paka ikihepa cucumber zinaonyeshanga wenye paka wakiiseti kama ziko distracted ama zinakula. Hata we utashtuka kitu ikitokea nyuma yako kama hauko rada. So inaweza kuwa hizo paka haziogopi hiyo green vegetable, but zinashtuliwa na kitu kutokea nyuma yao all of a sudden. Kitu ingine paka zinaogopa ni maji. Stay tuned for part 2 nikuchanue mbona paka haipendi maji. Ngoja. Ushaijiuliza mbona paka hulia kama mtoto usiku? Ama ulidhani ni mapepo? Zii, acha nikuchanue. Kama ushaishi na paka, unajua hiyo sauti zinatoka usiku that sounds like mtoto analia. Hii inaitangwa night vocalization.
Wase wengi hufikiria paka ni nocturnal, meaning ziko most active usiku. But in reality, cats ni crepuscular. Ziko most active jioni na early mornings. Female cats mostly ndio hulia kaa mtoto usiku. Kuna reasons kibao mbona zinalianga, but the most common ni that ziko on heat. Paka hukuwa on heat from 9 months of age, but for some ni earlier. During the mating season, paka ikiwa on heat, inalianga ndio kunotify males that iko fertile and ready to mate. In turn, male cats hurespond by kulia kaa mtoto. Males kadhaa wakipatana, ndio unasikianga usiku wakipigana kwa mabati. The winner ndiye atamate na the female cat. Ndio kuprevent paka yako kulia usiku, unaweza ita vet afanye spaying, kutoa ovaries na uterus, ndio kumfanya sterile. Nipe like na uniambie kwa comments kama ushaisikia paka ikilia kaa mtoto. Ngoja! Ushaijiuliza mbona Catholic priest hawaoi? Ama ulidhani hawapendi madem? Zii, acha nikuchanue. Priests who practice celibacy as a vow ya kuabstain from kuoa na kuget watoi. Wanadoingi hivyo ndo kuwasaidia kuconcentrate on serving the church na congregation. According to Wikipedia, celibacy in the Catholic Church ilikuwa adopted in the Middle Ages kwa sababu Roman leaders walikuwa worried that watoto wa priest watadai kuinherit properties za kanisa. Celibacy among priests ilifanywa popular na early Christian philosophers kama Saint Augustine. But celibacy ilifanywa kuwa requirement officially by the First Lateran Council in the year 1123 at the Lateran Palace in Rome. Although sio Catholic churches zote hudai priest wao wasioe, most of them do. Nipe like na uniambie kwa comments kama unaweza kaa maisha yako yote bila sex. Ngoja! Ushaijiuliza mbona hii method of birth inaitwa Cesarean section? Ama ulidhani style Julius Caesar alizaliwa nayo? Zii, acha nikuchanue. Cesarean section ama commonly known as C-section ni surgical method ya kutoa mtoi kwa uterus through an incision kwa abdomen. Wasee believe ndio method Julius Caesar alizaliwa nayo, but ni highly unlikely because mother yake Aurelia alikuwa bado alive Caesar akiinvade Britain. Other sources hudai the term Caesarean imetoka kwa the Latin word cadere, which means to cut, na the term caesones yenye ilitumika for infants wamezaliwa by postmortem operation. Vile Caesar alikuwa na rule Rome, alikuwa anadai kuongeza population, and so akadai all pregnant women walioko dead ama almost dying wakatoe open ndio kutry kusave mtoi. Ndio maana hiyo procedure inaitwa Caesarean. Tulia, ngoja. Ushaijiuliza chameleons huchange colors mbona? Ama ulidhani ni camouflage kwa environment? Zii, acha nikuchanue. Chameleons za male pekee ndio huchange color. Zina changing ndio kuregulate temperature ama kuonyesha mood. Original color yao ni green. Inatokeanga zikiwa calm na ublend vifiti na colors za leaves. But zikiona a rival male, zi change into bright colors ndio kusignal danger. Time ya mating season utapata zikichange colors ndio kuattract females. Zinawezanga kufanya hivyo kwa sababu ziko na special cells kwa skin zinaitangwa chromatophores na iridophores. Zi expand na kucontract skin yao ndio hizo cells reflect light ya wavelengths tofauti. Bright red colors huonekana zikiexpand na blue colors huonekana zikicontract. Ndio maana unaonanga chameleon ikichange into different colors. Nipe like na follow kama nimekuchanua. Ngoja. Ushaijiuliza mbona wedding ring huvaliwa on the fourth finger kwa mkono ya left? Mi naitwa Newton Gitau. Welcome to Ushaijiuliza. Tradition ya wasee kuvalishana pete kwa wedding ilianza siku za Greeks, Romans na ancient Egyptians. Wasee wa hizo cultures walikuwa na believe that kuna vein inaitwa vena amoris, aka the vein of love, inaanzia kutoka kwa ring finger hadi kwa heart. So wapendanao wakivalishana pete kwa hiyo kidole, inaonyesha mapenzi yao ni eternal na itakuwa alive kwa hearts zao forever. Even though science imeprove hakuna such a vein in exist, hiyo trend imekuwa alive for a long time na I don't think itaisha anytime soon. But kumbuka hivi, wahenga na wahenguzi hawakututundura waliponena, mtaachana tu. Maintain. Ushaijiuliza chewing gum itakaa kwa tumbo how long ukimeza? Ama ulidhani ni 7 years?
Zii, acha nikuchanue. Ikiwa we ni kama mimi, most likely ukiwa mdogo uliambiwa ukimeza chewing gum itakaa kwa tumbo 7 years bila kukuwa digested. It's true, body yako haiwezi digest chewing gum, but ukiimeza haitakwama huko ndani, itaingia kwa tumbo na itapita through to the other side na itatoka na shonde ikiwa mzima. Niambie kwa comments kama ulichochwa chewing gum inakaa kwa tumbo 7 years. Ah, the million dollar question. Which came first, the chicken or the egg? Hii riddle imesumbua humans for a while, but fortunately, evolutionary science imetupia the answer. The egg came first. Eggs are much older than chickens. Dinosaurs zilikuwa zinataga mayai na the first fish kuwalk on land zilikuwa zinataga mayai. Animals zilianza kutaga mayai more than 1 billion years ago, but the chicken imekuwa around for 10,000 years. So, obviously the egg came first. Lakini tulia kwanza. Ukibadilisha hiyo question ikuwe which came first, the chicken or the chicken's egg, utachekia answer si correct. Because if there was no egg, then there will be no chicken. Tebu ensure kwa comments, which came first, the chicken or the egg?